Wewe una shida gani? Wewe una shida gani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Hamna kuzaa.
Eh?
Hamna kuzaa.
Hakuna kuzaa. Ndio nauliza wewe ni nani ambaye hakuna kuzaa? Eh?
Shangazi.
Sema kwa sauti. Eh? Huyo hapo. Nani?
Shangazi.
Amefanyaje shangazi?
Maskini
Eh?
Hamna kuzaa wala kufanikiwa. Hakuna. Hawezi kuzaa huyu.
Hawezi kuzaa huyu. Amekuja na nani mwanamke? Eh? Njoo. Wewe nani unasema hakuna kuzaa?
Shangazi yake.
Shangazi. Wewe ni shangazi yake?
Mimi ni wifi yake.
Wewe ni wifi yake?
Ndio.
Kwa hiyo huyo anasema shangazi yake ndiye amemzuia asizae?
Ndio.
Na kweli hajazaa?
Amezaa mtoto mmoja. Mtoto wake ana miaka 10 ila hajafanikiwa tena mwingine mpaka sasa hivi.
Anatamani kupata uzao mwingine hajapata.
Ndio.
Umekuja wawili?
Ndio.
Kutoka Dar es Salaam?
Hapana.
Ndio.
Mimi naishi Arusha.
Oho, na yeye ndio anakaa Dar es Salaam?
Ndio.
Kwa alipokuja ndio mkaja naye?
Ndio.
Kwa anatafuta mtoto?
Ndio.
Kwa shangazi ndio anazuia?
Ndio.
Hiyo ni roho. Sio kweli yule mtu. Inawezekana yule mtu yuko na muunganiko wa ile roho, lakini ni roho. Naelewa?
Ndio.
Umeingia lini hapa? Umeingia lini wewe shangazi? Umeingia lini?
Tumefunga mpaka na huduma.
Eh?
Anajifanya anajua kukomboa ukoo wetu. Yaani nani?
Aha. Mmemfunga.
Hawezi. Hawezi akavunja madhabahu yetu kiasi hicho. Hawezi. Hawezi. Tumemkataza asije kwa Sumbe. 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 Dar es Salaam.
Umemkataza asije kwa Sumbe? Sumbe kwani ana nini?
Hakuna. Sumbe, Sumbe atarudisha huduma yake. Atarudisha huduma yake.
Nasema mko wangapi waliomfunga asipate uzao?
Tuko mabibi na shangazi.
Mabibi na shangazi. Kwa mko wawili. Mmekaa wapi? Kwenye kifua na wapi?
Kifua.
Kifua. Na wapi?
Kwenye kizazi.
Na kwenye kizazi. Ndio mnazuia.
Mume wake hana kazi. Tumefunga.
Mmefunga nini?
Tumefunga. Mume wake hana kazi. Yeye
hana kazi ya kwenda kufanya lete hela au?
Hana.
Hana.
Hata hapa anavyoishi ajui atarudi vipi. Hana nauli, amefungua kesi eti kwa sababu kazini walimuonea wakamfukuza wakati amepata ajali. Hana hata chakula, hajui anaishi vipi. Akatafuta nauli akaja. Sisi tumemwambia ukija tutakumaliza, lakini huyu Sumbe huyu jamani, huyu Sumbe, huyu Sumbe. Sasa utaona watakula nini? Watarudi vipi da? Sumbe wote tumefunga, ndio unatakaje kwani?
Sasa sikiliza.
Tumemaliza maisha. Ona chakula, mume ana kazi, ana kazi. Tuache.
Kwanza sikiliza. Wacha maneno mengi. Fungua kizazi chake, toka kwenye kifua chake, kwanza muondoke. Mtu huyo awe safi. Alafu la pili, mawazo Mungu aliyomwazia tangu mwanzo yatimie.
Sasa wewe ulimtabiriaga miaka mingi, ukamwambia atatumika kwa Mungu, tukampeleka kazini. Angalia, unataka ufungue mrudishe kule tena akatumikia watu. Sumbe.
Sema moja. Sema Mbili. Sema tatu na mwisho. In the mighty name. Hakuna majini, hakuna kufungwa, hakuna kuzuiliwa ndoa, hakuna kuzuiliwa kazini. Urudi kazini na familia ifanikiwe kwa baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Nuka mwanamke uko huru. Mwingine yuko hapa anashahadia. Haya, haya, haya. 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 Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Okuli Kimaro.
Natokea da maeneo gani?
Natokea da Temboni Mbezi.
Mbezi.
Ndio.
Na ninyoshia mkono nasema Sumbe wewe, mimi nikufanyia nini?
Hapana.
Kwa nini unanigombeza hivi? Sumbe Sumbe amefanyaje?
Sijaongea na wewe.
Hujaongea na mimi. Bwana amekuweka huru na kubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe Yesu makofi. Nenda ukazae na kazini urudi, ila usamehe kutoka moyoni mwako. Sawa mami? Ufanyeje? Samehe. Naelewa?